Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
I thank God kwa siku ya leo kutupea nafasi hii kukutana kwa kikao cha leo tena. Nataka nishukuru wana bunge wa la Mwananchi Kakamega County kwa kufika kwa wakati unaofaa. Tunashukuru Mungu sana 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 sana. Tunaanza kikao chetu sasa hivi kwa hoja. Leo tuko na hoja tatu. Hoja ya kwanza ni yule msichana rukaruka maarufu Baba, ambaye ukimuoa kabla hujazaa naye mtoto unasikia ameoleka kwa jirani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wakati wa NASA alioleka kwa Bwana Jubilee, kitoko kidogo ameoleka UDA, alioleka kwa Kibaki, ameoleka kwa Uhuru Kenyatta, ameoleka kwa Ruto. Sasa hivi anatafuta visababu za kutafuta mchumba mwingine. Unajua mwanamke kama ashiki mimba anasingizia bwana yake. Kwa hivyo hiyo ndo hoja ya kwanza ambayo tunaenda kuzungumzia hapa Kakamega. Hoja ya pili ni muungano ya Waluhya, haswa sana Kakamega County, kwamba sisi tunataka chama ya Kakamega.
Western.
Hatutaki kusikia kwamba UDA, ODM, DCP
Yes.
Western.
ama TAP. Tunataka chama ya Kakamega. Hoja namba 2.
3.
Hoja namba 3, tunaenda kuzungumza kuhusu mkutano ile ambayo ilikuwa na Raila Amolo Odinga. Na kwanza sisi tunashukuru sana kijana yetu Honorable Edwin Sifuna kutohudhuria hiyo mkutano.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna, sisi tuko nyuma yako, lakini tunakuomba vile vile, tunakutaka Kakamega hapa tukae chini na wewe, tuzungumze na wewe kama wana Kakamega, kama vijana wenye nguvu ambao tunataka kusukuma gurudumu la muungano wa Western kwa ujumla. Mjue ya kwamba mkituacha nyuma, hiyo sio muungano. Muungano ni ile itaunganisha mtu wa chini, mama mboga,
Karibisha abantu. Karibisha abantu ba.
vijana. Sitaki kuzungumza sana, hiyo ndio hoja ya tatu. Kabla sijaenda mbali sana, hizo ndio hoja tatu ambazo tutaenda kuzungumzia kwa leo. Wanabunge, tafadhali mustiki kwa hoja za leo. Kama una AOB unaniona kando. Karibu sana wa president.
AOB.
La Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
nguvu za mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Asanteni sana, asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Bernard Shiracko. Mimi ndio rais Bunge la Mwananchi Western Edition, na niwakaribisheni nyote tena katika bunge letu la leo. Na kabla sijaanza, Bwana Spika, umesema stick kwa maneno matatu ambayo tumependelea, hizo ndio kama agenda. Mimi nikipewa nafasi nitaomba nianze na AOB, sababu AOB inakuwa tamu kushinda mada ya siku.
Hoja.
Amen.
Na kabla sijazungumza, nitaomba Bwana Spika, with all due respect, nimkaribishe.
Yes.
Nimeona kuna mgeni katika bunge, angalau tumpe nafasi naye ajitambulishe, atuambie yeye ni nani, anatoka wapi, cheo chake ni gani, na lengo ama nia na madhumuni yake ya ku-attend bunge letu la leo ni gani, si ndivyo?
Kabisa.
Wao wanasema mgeni njoo.
Mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Basi, karibu mgeni wetu.
Thank you very much.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Kwa majina naitwa Mesha Kwere, ODM Chairman, Malava Sub County.
Yes.
Kakamega County iko na sub counties 12.
Mbili ya.
I am the youngest chair. Inamaanisha na represent the youth. The reason why nimeona niungane na nyinyi, nimeona ni vizuri vijana tushikane, tuwasilishe maneno yetu ama tu reason pamoja kuleta mabadiliko.
Ngoja nakupigia.
Asanteni.
Kalaji.
Na nikirudi kidogo upande wa chama, unajua hii Kakamega, hii maneno ingine ndogo ndogo watu wataongea na itakuja na itaenda, lakini Kakamega ni region ya ODM. Zile vyama zingine kama nguo ya ndani ile, huwezi anza kuambia watu ati angalia nimenunua nguo ya ndani, zile ni nguo za ndani. Tunaheshimu ziko, lakini huwezi anza kuambia watu nimenunua nguo ya ndani hata yangu ndio hii. Hiyo itakuwa aibu mbele ya watu. Na hii Kenya hakuna mtu, hata mimi, hata wewe, ukipewa nafasi ukuwe rais, simu ya kwanza yenye utashika upikie ule mtu wa kwanza mwenye utapikia simu, coach ni mmoja, anaitwa Raila Amolo Odinga, Baba the Fifth. Asanteni sana.
Thank you very much.
Karibisha. Shiri kuibira.
Asante sana.
Ele kuibira bwana.
Huyo ni German wa ana represent youth kule upande wa
Malava Kakamega North.
Ni chairman wa Malava yote, sio youth.
Malava yote kwa ujumla. La mimi nataka niseme kwamba chama ya ODM anasema kwamba ni ngome ya baba, hatukatai. Ilikuwa ngome ya baba kama tungali wajinga, lakini raundi hii tunataka akuja tueleze kwamba yeye kama representative wa youth ODM, hii miaka yote wakati baba anapewa keki, hiyo keki sisi keki yetu hapa Kakamega iko wapi?
Aha. Anakula na iko wapi? Yes.
Wakati soko zimejengwa kule Kisumu, keki yetu, soko yetu ambayo ODM imeleta hapa Kakamega iko wapi?
Yes.
Wakati barabara, ukiangalia budget ya 2025-2026 mambo na barabara, Nyanza region budget imepewa 10 billion.
Billion.
Western mzima tumepewa round hata tufikishi 1 million, 1 billion.
When?
Haifiki 1 billion.
Yes.
Lakini Nyanza imepewa 10 billion. Kama kweli papa anaheshimu watu wa Western region, mbona asiseme kwamba no, hii 10 billion wacha Western tuwapee 3 billion? Karibu sana mheshimiwa. Hii nafasi nataka kumpea Honorable Evans Orata ambaye ni mgombea wa
Ningepewa Mesha kajibu tu.
Mesa Kanga.
Mesha kanome.
Okay, sorry.
Huyu.
Sorry, point of correction.
Okay.
Mesha amesema kwamba anataka kureply. Inakubalika kwa bunge. Karibu sana.
Reply.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Mesha Kayuku. Mimi kama mtu wa ODM, the reason why mimi ni kijana na naunga Raila Amolo mkono, Raila Amolo Odinga baba mkono, ni kwamba ile wakati wa maandamano Kenya ilikuwa imedhoofika, Wakenya walikuwa wanauawa. Baba akasema si lazima akuwe Raila, lakini naweza fanya haje nihakikishe vijana wasiuawe. Saa hizi wakati baba alienda akasaidia Rais William Ruto, tukaona mauaji akarudi chini. Baba si mchoyo.
Nimuulize maswali, mimi siwezi muuliza.
Baba si mchoyo. Wakati baba aliingia katika serikali alipewa viti 4 ama 5. Kiti ya CS wa cooperatives akaletea watu wa Kakamega. Utakuwa mtu wa aina gani kusema kwamba baba akipata anakula peke yake na ile kiti ya cooperative mnalala naye Kakamega? Baba ndio mtu mwenye alipewa kitu mpaka akapeleka Turkana. Angekuwa baba ni mbinafsi, angepatia Wajaluo peke yao. Alipatia Mjaluo mmoja, Mluya mmoja, akaenda mpaka kule Coast akawapatia kiti. Mimi naunga baba mkono. Asanteni sana.
Thank you very much. Mbunge Shadrack, chairman wa ODM Malava constituency. Nafasi hii nampea Mheshimiwa Horata kutoka kule Malaha, location Mumias East. Pia ni mgombea Wa chama cha MCA Malaha Makunga Isongo Ward.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Huyu ni Orata. Mheshimiwa aliyegombea kiti cha MCA Malaha Isongo Makunga wote akaibiwa kura. Mimi sikuanguka. Niliibiwa. Waliniibia kura.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na Raila. Sasa
Fanya vizuri kusupport baba.
Jambo la kwanza.
Yes.
Raila Amolo Odinga. Nilikuambia mwanzo Raila Amolo Odinga siwezi ita baba yeye.
Wewe ni baba ya kila Wewe ni baba ya kila mtu.
Mimi si baba yangu. Mimi siwezi muita baba Raila Amolo Odinga.
Wacheni ongee.
Raila Amolo Odinga.
Yes.
Party leader wa ODM country mzima. Mimi Raila Amolo Odinga nilikuambia wacha siasa ya ubroka. Wakati wa Kibaki serikali ya nusu mkate. Nusu mkate wakati wa Mwai Kibaki. Wakati wa Uhuru Kenyatta serikali ya nusu kwa nusu. Wakati wa Mheshimiwa William Samoei Ruto serikali broad based. Alafu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati amekuingia katika broad based umeruka Daktari Samoei William Ruto, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeruka jamaa, umeruka kijana wetu Daktari William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga umemruka. Juzi nimekuona katika mitandaoni ukiwa umeita wabunge wote wa ODM, unawauliza nani amewaambia ODM haina mgombea wa urais 2027, ili hali uko katika serikali unaunga mkono serikali ya William Samoei Ruto 2027. Mimi nishukuru Sifuna, Senator ya Nairobi. Sifuna Rahman. Sifuna you are a man and a half. Na Sifuna ukikuja Kakamega, ukisimama ugavana Kakamega, Sifuna nitakupea na watoto wangu wote na kila kitu yangu yote. Sifuna. Niko na watoto 6 na bibi wawili.
Hey.
Sifuna nitakupigia kura. Njoo Sifuna toka Nairobi kuja Kakamega County, Sifuna nitakupigia kura. Sifuna umesimama kama mwanaume. Hujattend ile mkutano iliyoitwa na wabunge kule Nairobi ya wanachama wa ODM. Machakos, eh? Machakos. Sifuna wa Ramani. Sifuna endelee na huo huo mtindo. Sifuna, we love you. Because Sifuna is a man mwenye anasimama na msimamo yake, arudi nyuma na akisonga mbele anasonga mbele na wananchi wote. Huyo ni Mheshimiwa Sifuna, Senator Nairobi County. Mbole kwa emale.
Kaulakanishira khuchiba.
Emale nombe ndege. Sasa acha nimalize. Baba Raila Amolo Odinga, this time round, for the first time nimekuita baba. Baba wa Bondo. Enda usimame governor Nairobi County.
Vijana
Baba Raila Amolo Odinga, enda usimame governor Nairobi County. Ukianguka Nairobi County governor kule Bondo wanahitaji chief. Wanahitaji chief kule Bondo.
shindwa chief nyumba kumi.
Ukishindwa chief basi kuja nyumba kumi tutakupigia kura Baba Raila Amolo Odinga. Usiletee ujinga hapa.
Order, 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 time.
Eh?
Time.
Baba Raila Amolo Odinga, wacha upumbavu. Wewe umekuja katika serikali ya broad based. Wewe ndio umetuletea kitu inaitwa broad based. Sasa unatuambia ati nani aliwaambia 2027 hakuna mtu atasimama kwa ODM. Who are you Baba Raila Amolo Odinga? Who are you? Naita huyu baba ni namna gani? Mbona muita baba hata slip of the tongue. Raila Amolo Odinga, nani amekuambia kwamba sisi ODM inataka
Asante, asante Mheshimiwa Orata. Asante Mheshimiwa Orata. Asante Mheshimiwa Orata.
Chibuka.
Usiweke siasa kwenye roho. Weka kwa mapafu.
MCA.
Niko na hasira.
Niko na
Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Mi leo niko na mambo machache. Niko na mambo machache nikianza na ya baba kusema kuwa 2027 watateua mtu wa kusimama president. Hii miaka yote haujakuwa ukipata. Ni nini unatafuta 2027 yenye utapata? Tuambie na ukweli. Umekuwa ukifukuzana na msichana miaka kadhaa, amekukataa. Ameolewa, amezaa watoto.
Nataka kuchukua watoto.
Wacha tuangalie kitu kingine ya kufanya. Jambo la pili, ningependa kuambia rais wetu, tumeona all of a sudden education sector imeingiliwa sana. Unajua kwa nchi ama hata kwa kijiji, masomo ikirudi tu chini, kila kitu imeharibika.
Imeharibika.
Ukiangalia hata news za leo saa 10, kuna waziri wa elimu, they are differing with the PS of what? Education. Waziri hataki kukubali maneno ya koti na PS anakubali maneno ya koti. Mimi ningependa kuambia rais wetu, tunakupenda na tunataka utufanyie kazi. Nikiwa hapo mwisho nilisema watu ambao wanakusaidia kazi ndio wataamua kama kazi yake itakuwa safi. Tafadhali rais, hapo kwa masomo, angalia masomo yetu. Tukiacha masomo, watoto watajaa huku street, tutaibiwa vitu. Enda pale penye tumesikia kuna ghost workers, kuna ghost what? Schools. Nyorosha hapo vile ulinyorosha bungeni. Sisi tuko hapa kusupport. Nikimalizia, hii nitasema hapa kila siku. Watu wametoka wakienda State House, wengine wakienda wapi?
Wote wanaenda State House.
State House. Hii kitu ya State House hii ndio tuna insist. Kakamega hatujafika State House.
Tunataka kwenda
State House.
Rais, tuite State House, kuna maoni tuko nayo kutoka Kakamega, tutakusaidia nayo.
Hata tukunywe tu kahawa.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani, tuko na fare, hata situme fare.
Asitume.
State House, tunaomba Rais, State House. Tutakuja, tuna maoni mbaya. Tutakuja tukae vile hao walikuja wakakaa. Kisha tufanye nini? Turidhike. Bunge la Mwananchi, Asanteni.
Nguvu mashinani. Mimi vile nilisema hapa awali, naitwa Apichi K Matthews. Mimi ni mkurugenzi wa Apichi Radio International iliyoko hapa Kakamega, ambaye pia ni mwanaharakati wa masuala mambo ya kisiasa katika kanda hii ya mkoa wa Magharibi.
Yes.
Mimi kwanza kabisa nashukuru sana, leo tuko na mgeni kutoka kule Malava. Amesema yeye ndiye chairman mdogo zaidi katika Kakamega hii wa ODM.
Yes.
Sasa mimi nitakuuliza swali moja na tunaendelea.
Yes.
Wewe kama chairman wa ODM Malava, ambapo tuko na uchaguzi mdogo wa eneo hilo, utueleze ni mgombea gani wa ODM ambaye amewekwa pale Malava, kwa sababu hauwezi kuwa chairman wa ODM Malava na mahali penye umesema wewe ni chairman hakuna mgombea, unaunga mgombea wa chama kingine, na unakuja kutuambia hapa ya kwamba ati Kakamega ati ni ODM.
Yes.
Hiyo ulisikia wapi?
Yeah.
Jambo la pili, sisi kama watu wa Kakamega hatutakubali kutumiwa na viongozi ambao wanashipisha tumbo zao.
Yes. Yes.
Kwa mfano, unaona chama cha ODM wakati Oparanya, wakati wa hiyo timu ya Oparanya na huyo jamaa ambaye Barasa ameangusha, kama ni watu wa ambao wanapenda chama cha ODM, kwa nini baada ya Barasa kuangusha wanataka kuhama kwenda chama ingine ya Ford Kenya? Wangetuambia nyumba yetu ni ODM, tukae pale tuilete pamoja. Ikiwa wao wenyewe vile wameshindwa wanataka kutoroka,
Na wewe chairman wa Malava unakuja hapa kutuambia sisi wote tuko ndani ya ODM. Chairman wa Malava, hiyo ulisikia wapi? Sisi kama watu wa Kakamega, vile ndugu yangu wamesema hapa, tunataka tukue na nyumba yetu.
Amen.
Sisi tuombee viongozi wetu, wale watu wa Ford Kenya, wale watu wa DAP, wale watu wenye walikuwa NC, tukuje pamoja tuunde nyumba yetu. Mambo ya kutuambia ati ODM, ati mimi saa hii niko ndani ya UDA kwa sababu nimeangalia huko kwetu hatujapata chama yetu, lakini maombi yetu tunataka tukue na chama cha nyumbani ambapo tuhame vyama zingine za nje. Huyu chama ni wa ODM Malava akuja kuwe chama ni wa county wa chama ya wapi? Ya nyumbani.
Nyumbani.
Si namna hiyo?
Ndio hivyo.
Tutaendelea kuongea, wacha nipee wengine nafasi wafanye nini? Waongee. Asanteni wanabunge.
Orio mno.
Thank you very much. Mimi kwa niaba yangu mimi mwenyewe nafurahi sana kwamba kusikia kwamba chama ya ODM ni ngome ya Kakamega. Hatukatai.
Hatukatai.
Chama ya ODM, ukiangalia generation yenye ilikuwa ina support ODM, wengi wamefariki.
Yes.
Wale wazee wa 1920, 1930, 40 wenye walikuwa wanakufia Raila Amolo Odinga rika yao hawapo.
Hawayuko.
Sisi generation ya saa hii hatuna chama na tunapea viongozi wetu miezi 2 kama hawatakuja na chama.
Yes.
Honorable members, order.
Order.
Tukue kwa bunge jameni.
Yes.
Kama viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa FCPA Fernandes Barasa.
Bwana Speaker, point of order, kazi ya Mungu haina makosa.
Kata kidogo. Order, honorable members.
Yes.
Kulikuwa na ingine ama haki imeisha?
Kwamba
Stop laughing, honorable.
ukiangalia
Yes. Ndio baba.
Mheshimiwa Oparanya ambaye wamesema kwamba ni waziri wa cooperative. Huyo mheshimiwa ni kibaraka ya Raila.
Yes.
Wanabunge hoe.
Oh.
Oye.
Oye.
Mheshimiwa Oparanya hawezi kusimama kutetea jamii ya Mulembe kwa sababu hawezi kuzungumza kinyume na Raila Amolo Odinga.
Tumekataa. Tumekataa. Hiyo tumekataa. Hata mimi nimekataa bado kataa.
Ukikaa na wanachama wa ODM wanakuambia baba akisema amesema, akisema left wanaenda left.
Amesema.
Hiyo maneno ya kupelekwa left na right na sijui na what, raundi hii hatutaki.
Hatutaki.
Bunge la Mwananchi hoe.
Oye! Ai bwana.
Tunataka chairman wa ODM Malava atuambie.
Malava wamesimamisha nani?
Wamesimamisha nani? Hata mimi nashangaa. Who is the simamisho?
Ukiangalia wabunge ambao wako kwa chama cha ODM, members hoe, wabunge ambao wamechaguliwa kwa ticket ya chama cha ODM Kakamega County, atuambie kijana ni nani?
Oye! Ai. Ai hawa, ai. Natuambie. Hata mimi ni kijana sijasimama.
Kama representative wa youth, ni youth mgani alipewa ticket ya ODM Kakamega County?
Hakuna.
Karibu mwisho.
Makofi eh.
Asanteni sana.
Wewe, ai ai ai.
Mimi kama chairman wa ODM Malava Sub County naanzia juu. Kitu ya kwanza nataka kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, we need you, we love you and we will still support you. You are still young. Njoo usimame urais wa Kenya. Maneno ya Edwin Sifuna. Nataka kuambia ndugu yangu Edwin Sifuna kule Nairobi, take a lot of your time, learn.
Yeah.
Kama kuna maneno inakutatiza, copy from Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Final. Maneno ya siasa ya Kakamega, maneno ya siasa ya ODM Kakamega.
Malava.
Nataka kuambia ndugu yangu mkubwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, wewe ni baba yetu hapa Kakamega.
Oparanya.
Wewe ndio ulituletea Gavana Fernandes Barasa. Sisi hatukuwa tunajua Barasa.
Hakuna mzazi mwenye anaweza enda aletee kijana yake msichana wako kwa nyumba. Wakati wako kwa nyumba, wewe nawe kwa dirisha unagonga gonga kwa dirisha, watazaa mtoto saa ngapi?
Eh.
Nauliza Oparanya, unataka kijana yako azae mtoto saa ngapi kama wewe ndio unarusha mawe kwa nyumba ya kijana yako?
Eh. Yeah.
Oparanya, ulikuwa mbunge wa Butere. Oparanya, ukakuwa gavana wa Kakamega. Saa hii tunataka uende ufanye kitu inaitwa national politics.
Politics.
Kama hauwezani na national politics, rudi nyumbani, chunga kuku, kaa na ng'ombe zako nyumbani.
Nenda nyumbani na vifaranga.
Usikuje uanze kutusumbua tena Kakamega, mara unatupeleka huku na huku. Sisi watu wa ODM tumechoka. Wewe ndio ulituletea Barasa, awamu yako imeisha, tuko na Barasa, wakati yake itaisha, yeye naye tutafutie mtu tena.
Tumechoka.
Lakini maneno yako tushamalizana na wewe.
Yeah.
Siasa ya ODM,
Wewe. Ai.
Patia wageni nafasi.
siasa ya ODM Malava. Mimi natoka Malava, mimi ni mzaliwa wa Malava. Tumejaribu mara mingi, ODM haijawahi pata mbunge Malava.
Makofi.
Makofi kwake.
ODM
Lakini
Wewe.
haijawahi.
Tumekataa, haijawahi.
sisi kama watu wa ODM tuko na mbinu 1420
ODM haijawahi.
Eh.
na bado tuko kwa mbinu ya 4.
Yeah.
Zile zingine zote I want to assure my people kwamba hazita fail.
Ndio.
KANU ilitusumbua sana.
Waambie ukweli.
Wakati tuliingia ndani ya KANU tulimalizana nayo.
Usipingwe. Yeah.
Jubilee ikakuja ikatusumbua. Wakati tuliingia ndani ya Jubilee tulimalizana nayo. Malava tumeamua tunaingia UDA kwanza.
Ndio sasa.
Tukimaliza
Sasa ODM inaingia UDA vipi?
Aye.
kuvunja ukuta za ndani, itabaki tu ODM peke yake Malava.
Eh, tunafunga za nje.
Asanteni sana.
Sawa, makofi kwake.
Asante sana.
Yeah.
Karibu sana mzee wetu.
Sawa, mwanachemba, makofi kwake.
Karibu sana.
Ya.
Azungumze mbili tatu.
Umetoka hapo wewe.
Karibu sana.
Mimi
Hamjambo wote,
Hatujambo.
Hatujambo kabisa.
muko salama?
Tuko salama.
Mimi kwa majina naitwa James Ernest Kamae, na mimi kwa upande wa siasa, hii siasa tumehangaika nayo sana.
ana
Nilianza siasa kama ningali mchanga. Hii Ford People tulitengeneza, Ford Kenya tulitengeneza, tukitoka kwa Ford tukiwa na Sabasaba asili, hii ni vyama yote tulitengeneza.
Oparanya anatoka kwa.
Saa hii chama tumekuwa nayo ni chama ya ODM, ndio imekuwa na kila mtu, na kwa saa hii hii ODM imeingia tayari kwa serikali.
Alifwala makoti nyao.
Sasa vile iko kwa serikali, mimi siwezi sema ati niko upande ingine. Vile iko kwa serikali, pia mimi niko kwa serikali. Mimi nitaingia tu pale, nitakaa pale kama mzee, na uongozi yenye iko kwa ODM pale tunazidi tu kuwaunga mkono, na inafaa tuwarekebishe, tuwaambie makosa yenye iko, lakini hatuwezi sema tu ati ODM ni mbaya, sijui nini ni mbaya, na hatuwezi tengeneza chama yetu iwe kamili. Wamalwa alikuwa ametuleta pamoja kama wana Western wote tulikuwa tumekuja pamoja na tukamuunga mkono. Saa hii bado Western hatuna mtu, na inafaa sisi wenyewe tujipange, tupate mtu hata kama ni mmoja aweze kutusimamia kwa maneno yetu ya Western, kuliko kufuatana. Tunafuatana, tuko wengine tuko ODM, wengine tu ANC imekuwa imeenda. Aya, kuna Ford Kenya ndio hiyo iko na wake haina msimamo. DAP ndio ile Wamalwa pia hana msimamo. Kwa hivyo sisi tuko tu tuna hang, wengine tuko ODM, wengine tuko kwa Wamalwa, wengine tuko upande ingine, lakini natakana tuwe nyumba moja ili hata bargaining power tukiweza tukienda kwa meza tuweze kupata kitu na tuweze kupata uongozi Western. Kwa hivyo sisi Western vijana wakichukua kura huwa wapigi kura. Mimi nakuanga kwa kura, mimi napiganga kura. Nilianza kupiga kura 1992. Sasa vijana wana nafasi ya kwenda kupiga kura, watapiga kelele ndio, lakini kura yenyewe kupiga ni ngumu. Wazee ndio tunang'ang'ananga, tunajua maana ya kura. Tunaenda kwa kura, tunapanga foleni hata kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini kijana hawezi kwenda pale astahimili, anataka aenda atafute, mara anataka kwenda kutafuta kitu ingine. Lakini sisi hata kama tungali vijana wa saa hii ni ngumu.
Kwa hivyo siasa ya Kenya, hawa watu wote, Gachagua asimame. Mimi najua Gachagua atapitishwa, atasimama, kwa sababu Kenya ni Kenya na sheria ni ya serikali. Gachagua atapitishwa, atasimama. Matiang'i atasimama. Vijana watasimamisha mtu. Kalonzo atasimamisha mtu. Niambie vile watashinda Ruto. Ruto atawapita mapema na asubuhi, kwa sababu hawa watu wote watagawana kura.
Tutam.
Ruto ntutam.
Kwa hivyo Ruto ataenda tu two term, kwa sababu hawa wote wanaenda kusimama. Mahakama inaenda kutoa tu na nini na inapitisha Gachagua atasimama, si hata kama alitolewa na nini. Kwa hivyo mimi Kakamega yenye najua Fernandes pia anarudi. Fernandes Kakamega anarudi. Elsie anaenda kusimama. Ni kama tu vile nasema hiyo ya national. Elsie anasimama, Khalwale anasimama, Malala anasimama na wengine wengi. Sasa niambie vile kura za Idakho na Isukha zitagawanywa na Khalwale pamoja na Elsie pamoja na Malala. Na wakati Fernandes anatoka na block yake huko, na sisi wengine wa ODM, hata kama mimi ni mimi mmoja wao, wakati atakuwa na wale alafu aweke block hiyo, si hao watagawana na Fernandes atarudi. Kwa hivyo mimi sioni kelele na siasa, tuchunge vile siasa tunapiga. Vijana tusikuwe na siasa ya chuki. Ukiona mwingine anapiga siasa yeye yako kwa ODM, acha akuwe na ODM. Wewe kuwa na DCP yako, wewe kuwa na ingine yako hiyo. Bora sisi tukutanie kwa debe, debe hiyo ndio itaamua. Silaha yako iwe ni kura. Unaenda unaweka kura pale ukijua tu unatoa Fernandes na kura. Ni hayo tu.
Orio mno papa, orio.
Bunge la Mwananchi, nimerudi tena.
Nguvu mashinani.
Swali langu ni hili kwa mzee. Unajua ukisema kwamba ati sisi vijana tupige kura, si kupenda kwa wengine, sio kupenda kwa wengine. Unaona, si ati vijana wapendi kupiga kura, wanaangalia kule mbele kuna nini. Ha? 2027, 2020, 2022, 2021. By the way, tulikuwa tumeamini kupiga kura, lakini sasa hata saa hii jinsi mambo inaweza enda hivi, pia kuna wengi ambao wamechoka kupiga kura. Hata pia niko sure wazee wengine pia wamekataa kupiga kura sababu wamechoka. Ukiangalia pesa uzeeni sasa hivi inakuja pesa ngapi kutoka juu, inafika pesa ngapi? Sasa hivi walazimisha kila mtu lazima awe na bank kwa jinsi gani? Kwa nini? So that hata pia government ipate kitu irudi huko. Hiyo mchezo ndio kitu ambayo hatutaki. Ukiangalia wale ambao walienda sports, walikuwa wanapatiana pesa ngapi? Ilifika pesa ngapi kwa meza? Una imagine wanatoa 12,000 but inakufikia shilingi 3,000. Hiyo ni mchezo ambaye kitu ambayo hatutaki kabisa. Hatujasema ya kwamba tunapigana siasa ya chuki ama siasa ya mapendeleo, lakini ni hali tunataka pia sisi Kakamega tukuwe na nyumba yetu, tusimamishe ghorofa yetu. Kwani tuna nini? Nini hatuna? Alafu jambo lingine, FPA Fernandes Barasa, hatujasema ni mbaya wala hatujasema ati yo sijui nini, lakini arudi nyuma, achenge tu kupita kwa barabara ni kama ambaye ni mtu ambaye si wa Kakamega County. Kwani yeye ni mgeni huko? Akuja akae na vijana chini, aulize vijana namna gani, wapi sijatengeneza. Ukiangalia sasa hivi hata Malava kule hakuna kitu ambaye inaendelea huko. Sasa hivi angekuwa ameshaongea na rais, anamwambia Kakamega County we need an industry. Tuko na industry ngapi Kakamega County? And yet you want Kakamega County to be a city. Itawezekana? Bunge la Mwananchi, itawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ngumu.
Kama hata hakuna hata industry moja. Industry ambayo tuko nayo ni moja peke yake, Superloaf. Hiyo ni mchezo. Inafaa Fernandes Barasa kaa na rais, mwambie watu wa nyumbani wanataka hivi na hivi. Uko na uwezo kuongea nao, kama ni ngumu tupeleke.
Yeah.
Chukua sisi tupeleke kule, tutakuongelea on your behalf. Sasa hivi umebadilisha maneno, umekuwa sasa kama Khalwale. Umeenda kwa maneno ya ng'ombe. Sasa uko na ng'ombe tatu. Unapiganisha. For what for? Inatusaidia na nini?
Hakuna.
Wacha nisiongee mengi.
Hata angetupia hizo ng'ombe.
Acha mjibu mzee ajibu kwanza.
Mzee, karibu sana mheshimiwa.
Asanteni sana. Nimesikia kwamba vijana si kupenda kwao wapige kura ama wakose kupiga kura. Sasa wakati unakosa kupiga, si kama si kupenda kwako. Nyinyi muko watu tano, vijana watatu, wazee wawili. Sasa vijana mkisema hamuna muoni haja ya kupiga kura, na hao wazee wapige kura, si nitakuwa nimepita? Nitakuwa nimeenda. Hakuna kitu itakusaidia, lazima tu upige kura. Na Fernandes Barasa huyu tulimpatia kura kwa sababu ya Sabula. Fernandes Barasa tukuwa tunamjua, hata saa hii tuko upande kwake kwa sababu ya Ayubu Sabula. Sabula akitoka pale, Fernandes Barasa hata faulu, hata kuongea peke yake tu, kuaddress tu watu hajui.
Haezi. Alichoka.
Kwa hivyo vijana, nyinyi mtie bidii, mchukue kura, msichoke kupiga kura. Sisi tunapiganga, iibiwe isiibiwe, wewe bora umeweka, wewe umetenda yako, na unajua tena
Tenda wema uende zako.
kiongozi Mungu ndio analeta. Huwezi lazimisha uongozi kwa mtu mwenye Mungu hajachagua. Hata kwa wakati wa Daudi kwa Biblia, wakati waliwekea mafuta, ni Mungu anachagua. Lakini hata mkisema mnataka mtu fulani na Mungu hajapenda, hata mkatana na mapanga, mtakatana tu na mapanga, wengine watachujwa kwa sababu wewe uliandikiwa tu kifo yako itaenda na panga hiyo. Utachujwa na mwishowe mwenye Mungu amesema ndiye ataenda, ndiye atachukua uongozi. Kwa hivyo mimi nimejibu vijana namna hiyo.
Asante sana.
Asanteni.
Kama mnajua Mungu hakuwa amesema. Ninataka nichukue time hii nizungumze kidogo, alafu nitamleta Honorable Ben.
Sasa.
Nitakupea nafasi, acha nizungumze. Nataka kuzungumza kidogo mimi, maoni yangu kama mimi. Nataka nianze na Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu tukiwa na Mheshimiwa former President ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, alituletea masomo ambayo inaitwa CBC. Na wakatuambia kwamba hii CBC inaenda na talent ambayo mtoto ako nayo. Nataka niulize mheshimiwa ama waziri anayeendesha hii Wizara ya Elimu sasa hivi kwamba talent ya watoto wetu shuleni, mulifanya utafiti gani mkajua kwamba watoto wetu wako na talent ya kupika chapati? Inakuwaje kwamba mnatuma walimu wanatuma watoto wetu vitunguu? Hiyo ni talent ya aina gani kwa mtoto wetu? Kama serikali haiwezi kuleta tools kwa shule ambazo zinafaa, ili mtoto kama ni wa riadha anaenda upande wa riadha, kuna vitu zinafaa. Kama mtoto ni nurse, kuna mambo inayotili na mambo hayo. Haiwezekani watoto wetu mnawaitisha ngano, kwani wamama zao hawajui kupika chapati?
Hey.
Kupika chapati ndio mnafundisha watoto wetu shuleni?
Ati. Ai.
Hii ni serikali gani?
Kwani amekuja kukula?
Hii ni policy gani? Kwa sababu nyinyi mmeshasoma, mnajiita doctor, muko na madigrii, mumeamua sasa, kwa sababu generation ambayo iko nyuma yenu hamtaki isome, hamtaki wawe na elimu ambayo itawasaidia.
Hey. Ndio hiyo sasa.
Mumetuletea elimu ya CBC ambayo watoto wetu wanajifundisha kupika githeri.
Hey. Wakienda university watapiga kideri.
Kweli,
Ah, tumekataa.
Your Excellency Mheshimiwa William Ruto, wakati ulikuwa primary Wewe ulifundishwa na nani kupika chapati?
Ulipika kupika githeri, eh.
Profesa, wewe
Ulifundishwa na nani
Kupika chapati.
kupika mayai?
Eh.
Leo watoto wetu wanafundishwa shuleni kupika githeri, inakuwaje?
Eh. Hey! Tumekataa. Tumekataa ban katan. Eh. We have received, refused.
wewe tulia bana.
Ami siongei hapo.
Sasa hivi tuko na Coast Schools. Hatujasikia hata mbunge mmoja amekamatwa.
Eh.
Ule mwalimu anayepokea hizo fedha amekamatwa.
Ah.
Wizara inayoshughulika na mambo na elimu imekamatwa.
Eh.
Tunaambiwa tu kwa mtandao, kwa news, kwa magazeti kwamba tuko na wanafunzi 50,000 hewa.
Eh. Ai, tumekataa.
Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya mwanasiasa ambaye ni mbunge wa eneo ambalo limetikana na Coast Schools.
Ndio hiyo sasa.
Hauwezi ukaniambia kwamba mbunge anatoa pesa ya pasari kwa shule ambaye haijui iko wapi.
Mbona?
Unaweza kutoa pesa ya pasari kwa shule hewa?
Eh.
Sisi kama wananchi tunataka wanasiasa ambao shule zimepatikana kwa eneo zao wakamatwe ili warejeshe fedha ambazo zimekuwa zikienda kwa shule hewa.
Ah, ni hivi tu hivi bana.
Nikienda kwa Wizara ya Afya, mimi leo sitazungumza maneno ya ODM sana. Nikienda kwa Wizara ya Afya,
Kona kwa
order on members.
Yeah, order, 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 recommend.
Wizara ya Afya, hili ni ombi langu. Ninaomba hili kama inawezekana, kama vile tuko na chanjo ya typhoid, tuko na chanjo ya TB, tuko na chanjo ya malaria,
Ya corona.
tuko na chanjo ya tuberculosis,
Corona.
chanjo ya corona.
Walete chanjo ya kisonono pia.
Na HIV.
Tunataka chanjo ya kisonono.
Na HIV.
Mheshimiwa wenzangu, tunataka wanawake wakuwe na chanjo ya kisonono.
Ya kisonono. Yes.
Wanzia Kakamega County.
Ninasema hivi kwa sababu mwanaume akipata kisonono
Tunaumia.
Anatibu.
within 2 hours amejua na anakimbia hospitali kutibiwa.
Ashajua.
Lakini wanawake
Lakini mwanamke akipata kisonono wiki 2 3 mwezi haelewi.
Miezi 3.
Hata mwaka.
Ah, hata mwaka.
ameambukiza watu elfu ngapi?
Kama tunaweza kupata chanjo ya kisonono,
Ndio hiyo.
Kisonono.
Yeah!
tafadhali Wizara ya
Kisonono.
Wewe!
Afya
Ai, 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 ai.
Tutam.
hiyo chanjo wafanye utafiti, our ladies wapewe chanjo ya kisonono.
Tutam. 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 Ya kisonono.
Hapo nimemaliza.
Bwana huyo wabola ho.
Nakuja kwa Kakamega.
Yeah.
Mheshimiwa FCPA,
Peter Sala.
mimi mahali ninaishi, mimi ni kama jirani yako. Mahali natoka mimi pale Ebusia sublocation, na hii nazungumza kwa Mheshimiwa Gavana Barasa, MP mbunge Mheshimiwa Salasya na MCA anaitwa
Yeah.
Walunya.
Walunya, amelea nywele kama mwanamke.
Kipara.
Imagine.
Mimi mahali ninaishi, ukitokea maeneo ya chini pale kwa shule inaitwa St.
Hawalei nywele.
Peter's Primary School, na ukipanda kitoko hapo juu kuna sehemu inaitwa Luanda pale. Ukitoka Petros kuna stima, ukipanda juu kuna stima, lakini around 500 kilomita au watu wanaishi hapa katikati
Hapo katikati. Katikati. Katikati.
Giza.
hawana stima.
Giza.
Katikati.
Giza totoro.
Ni nini inafanyika? Mheshimiwa Washiali alileta post za stima pale, sikakaa pale mwezi moja,
Wakapikia kuni.
wakakuja wakabeba wakarudisha.
Umanyire orie.
Wakaaji wa eneo la Ebusia,
Eh.
Mheshimiwa Barasa, hiyo ni 500 kilomita. 500 kilomita tunaweza kuhitaji around 100 post.
Mkabarasi
Kama si hesabu yangu si mbaya. Kilomita 500 ni post kama 100. Mheshimiwa Barasa, kama kwa wizara zako hauna fedha ya kufanya maendeleo ya stima, wakaaji wa hapo wanasema hivi, usungumze na watu wa Kenya Power wakuje na kitu inaitwa kwamba lipa polepole. Kenya Power waweke stima, alafu
Yeah.
Walipe pole pole.
wakaaji watakuwa wakilipa token
Pole pole.
Pole pole.
na Kenya Power inakata asilimia yao.
Yeah.
Tafadhali wanaomba wapate stima.
Affordable stima.
Mheshimiwa Barasa, nimetumwa hapa na wakaaji wa Ekonyero ambao wanafanya biashara kwa kiza. Wanakuomba mheshimiwa uwasaidie na light pale sokoni Ekonyero, kutoka Joyland mpaka Ekonyero. Tunahitaji hizo taa kwa hesabu vile nimepiga hesabu, tunahitaji taa 18 kufika pale Ekonyero.
Wale malala.
Ukitoka mahali Mheshimiwa Oparanya aliachia, tunahitaji taa 18 peke yake kufika Ekonyero.
Joma
Tafadhali mnipe time. Taa 18 mheshimiwa, kutoka Joyland mpaka pale Ekonyero haiwezi kukosa zaidi ya milioni 5.
saa moja. Ono mkambi.
Haiwezi ikachukua milioni 5 kutoka pale Joyland mpaka Ekonyero.
Eh Joma.
Wakahaji na wafanyibiashara wa Ekonyero wanakuomba mheshimiwa uwafikishie light.
Romno.
La mwisho, takupea time yako bwana, mnipe time.
Haya.
Unajua nina machungu sana.
Sana.
Ongea, ongea, ongea.
Ongea. We have no hurry.
Malizia.
Nina represent watu ambao hawawezi kutoa sauti, wanyonge wa chini.
Yeah.
We konyero.
Kama mimi.
We konyero.
Hustler.
Eh.
Uko sawa.
Mheshimiwa, ninataka kuzungumza kwa hao watu watatu. Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Edwin Sifuna na Mheshimiwa George Natembeya. Mheshimiwa George Natembeya anasema kwamba umaskini tawe. Nyinyi ndio mmetusababishia umaskini. Mmetusababishia umaskini kwa nini? Kwa sababu mumekuwa mkisupport vyama vya nje. Every year ODM inapata billions of money in terms of political funds. Billions. Ambapo kama ODM ingekuwa na nia njema na wakaaji wa Kakamega ama Western Region kwa ujumla, wangeweza kusema kwamba hii bilioni 2 ambayo tumepata ya chama, Kakamega tulipata wabunge 10, Bungoma tulipata wabunge 5, Vihiga tulipata wabunge 6 na Trans Nzoia tulipata wabunge hawa. Kwa heshima ya wakaaji wa Western Region, tuchukue shilingi milioni 600 tuweke pale Western. Lakini tangu tuanze kusupport ODM hatujapata maendeleo yoyote kutoka ODM. Hatujapata. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pesa ya political funds anakula peke yake na watu yake. Kwa hivyo we are demanding our own party. Kama Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa Sifuna, amtaweka chama ya hapa Kakamega, We are going to move around.
Yeah.
Tutakusanya maoni, tutasanya fedha, tutafanya harambee.
Yeah.
Sisi wananchi tutakuja na chama yetu kama
Chama cha wananchi
Chama cha wananchi
chama cha wananchi,
kabisa.
ndio sasa,
na tuende chama yetu turegister ili tuweze kupata maendeleo.
ndio
Kwa nini ninasema tunahitaji chama ya Kakamega? Kakamega tuko na nafasi ya wabunge 12. Hamjui hilo?
12.
12 constituency. Wakati mwanachama anasema tukuje pamoja kama wabunge wa Kakamega, yule wa UDA anasema siwezi kaa na watu wa ODM. Yule wa TCP anasema siwezi kaa na watu wa UDA. Tunakosa maendeleo kwa sababu ya kusambaratika. Bunge la Mwananchi,
Nguu mashinani.
najua mmechoka, lakini mnivumilie.
Sana mema take ni
Tunakuvumilia.
Endelea, endelea.
Hakuna siku mwanamke anamtakia mema mtoto wa mke mwenza. Kwa hivyo tunasema hivi, tuko na mwaka na miezi kufika 2027 general election. Kabla tufike hapo, tunataka chama ya Kakamega. Chama ya Kakamega. Wanabunge hoye, tunasema chama, chama ya wananchi, sio chama ya mabwenyenye.
Oi. Ya Kakamega.
Mimi nilijua vizuri Raila Amolo Odinga, ili ni la mwisho kabisa, hawezi maliza na William Samoei Ruto. Lakini sisi tunajua vizuri, tuwe na Raila, tusiwe na Raila, Mheshimiwa William Ruto atashinda uchaguzi. Kwa sababu 2022, kwani nani alikuwa candidate? Si ni Raila Amolo Odinga? Si yeye ndiye alikuwa candidate? Hata akitoka kwa muungano ya UDA, William Samoei Ruto, daktari, engineer, atashinda uchaguzi. Kwa sababu yule ni mtu anajua kunegotiate. Yule ni mtu anakasirika na anacheka. Asante sana wanabunge. Namkaribisha hii nafasi nampea our president.
Bunge la Mwananchi.
Bunge mashinani. Hey, muna sauti.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kuzungumza na watu wa Western, kuzungumza na watu wa Kakamega. Kwa majina naitwa Bernard Shiracko, mimi ndo president wa Bunge la Wananchi Western Region. Mengi yamezungumziwa na mimi kwanza nitaanza kwa kusema hivi. Nimetumwa hapa kama rais wa bunge la Kakamega, bunge la Western, na wafanyikazi ama wamama ambao wanafanya biashara kule Khayega. Na ujumbe huu wangependa umwendee Mheshimiwa Fernandes Barasa ambaye ni governor wa Kakamega County. Bwana Governor, wale wamama ambao wanafanya biashara pale Khayega wa kuuza vitu sokoni wanaomba usaidizi wako. Kulingana na wale wamama wanasema kuwa wanahangaishwa na bwenyenye mmoja pale Khayega ambaye amejenga petrol station karibu na soko ambalo lilikuwa limejengwa na Mheshimiwa Oparanya na limeandikwa pale Khayega Market. Yule bwenyenye ambaye ni Msomali amewafukuza wamama kutoka nafasi walikuwa wanauzia na ameungana na OCS wa Khayega. Wametolewa mahali walikuwa wanafanyia kazi yao ya kuuza vitu zao za rejareja, wakapelekwa kule nyuma ya lodgings, ile barabara ya kwenda Malaika Children's Home. Kuna uwanja pale ulikuwa umetengewa bullfighting na umezingirwa na waya. Hapo ndipo wamama wamepelekwa kufanya biashara zao. Hakuna choo pale, hakuna shelter yoyote, na security iko very poor. Mvua ikinyesha, wamama wananyeshewa na mvua. Na tena pale pale ambapo wamepelekwa, Wanafukuzwa na huyu OCS mmoja ambaye sijui jina lake vizuri, lakini OCS wa Kakamega. Na OCS anashika hadi hawa mama ambao wanauza nguo, mama ambao wanauza vitu za rejareja, anawaambia kuwa ataendelea kuhangaisha kwa sababu ile ushuru ambao hawa mama wanalipa kwa Kakamega County hauwezi linganishwa na pesa ambazo yule bwenyenye wa mwenye petrol station anamlipa yeye binafsi. Sasa mimi nataka kuuliza, huyu OCS aliitwa kutumikia wananchi ama alikuja kutumikia Oria?
Ama Oria.
Bwana Fernandes Barasa, ukitoka katika soko la Kakamega, soko ambalo linaleta revenue Kakamega County, number 2 ni Khayega Market. Ukweli uongo?
Kweli.
Sasa wakati ile revenue ambayo ingekuja kwa county inafungwa na inapitia kwa mikono ya OCS, alafu mama wetu ambao hawana ajira wanajitafutia, wanafukuzwa, hawana mahali pa kufanyia kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Si ungwana. Wamama wametutuma kama wanabunge tukuje tukawatetee hapa na Bwana Barasa, natumai unasikia hili. Jaribu kutetea wale mama. Huyu OCS ikiwa vizuri apigwe transfer aende kwingine. Hatuwezi kubali mtu atoke nafasi, atoke kwingine akuja akahangaisha mama wetu ambao wanatusaidia na kulea watoto wetu. Si ni ukweli?
Kweli.
Kama OCPD wa Kakamega unasikia hii maneno, naomba you take note. Jambo la pili lazima nizungumzie ni kuhusu muungano wa watu wa Western. Sisi lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa tunaungana sisi kama wananchi na tunaungana pamoja na viongozi kwa nia nzuri ya kupata uongozi wa nchi hii. Kwa population Western ama Waluhya, niseme Waluhya kwa jumla, tunakuja namba 2 baada ya Wakikuyu. Wakikuyu wamelead, wamekuwa na president watatu. Waluhya tumekuwa na president yeyote?
Hakuna.
Hatujakuwa na president yeyote.
Hata deputy kupata ni shida.
Hata deputy tulipata mmoja wakati wa Moody Awori, lakini hiyo wakati yote tulikuwa tumefinyiliwa chini. Kwa hivyo sisi tunataka tuungane kama watu wa Western ili jinsi wanabunge wanavyosema 2027 ama 2032 sisi tunataka tuchukue uongozi wa hii nchi. La tatu, narudi kwako Bwana Barasa, gavana wetu, tunakupenda. Wewe ndio gavana tunaye sasa, hatuna mwingine, ukweli.
Kweli.
Lakini sasa gavana Barasa, hawa waziri wako wanakuaibisha. Jana Mheshimiwa Penina Mkabane amekuwa kule Butere, Marenyo Shianda Ward, anapeana majiko ya makaa kwa watu walio na ulemavu. Mimi nauliza, kufikia leo jiko la makaa, jiko la shilingi 70, nani anatumia jiko la makaa kufikia 21st century?
Jiko ya makaa. Wewe unatumia jiko ya makaa? Unajua jiko la makaa? Jiko. Jiko.
Alafu mnasema ati ni empowerment. Hiyo ni empowerment gani?
Hakuna.
Barasa, angalia mawaziri wako, angalia kile ambacho wanafanya. Hiyo ni aibu kwa watu wa Marenyo, Shianda Ward. Hiyo ni aibu kwa watu wa Kakamega. Jambo la nne, Barasa, sisi ni wafuasi wako, tungependa kukupigia kura 2027. Tungependa kukutetea dhidi ya hawa watu ambao wanakupiga vita. Lakini Bwana Barasa, tunasema si utupatie hata nia moja itafanya sisi tukusupport. Tupatie sababu moja itafanya sisi tukusupport 2027. Tunasema Barasa, si ujenge hata choo hapa Kakamega, hapa town. Tutakuwa tunasema Barasa alijenga choo.
Choo.
Enda hapa Kenya Power. Nyuma ya ukuta hapa Kenya Power, ukiteremka chini hapa hivi kidogo utapata kuna sewage. Watu wakipita wanakojoa pale. Wanaume wakipita wanakojoa pale. Barasa, mbona usijenge hata choo pale Kenya Power? Itaserve watu wa scheme, itaserve hawa wafanyikazi wote wa hiyo area. Na tulikuwa tunasema kuwa project ya Fernandes Barasa Kakamega County ndio hii, ni choo.
Ui, choo. Tafadhali.
Ama namna gani?
Namna gani?
Iwapo wanaume wanakojoa kwa ukuta, wanawake wanakojoa wapi?
Ukute tanguka.
Wanaume wanakojolea ukuta ya Kenya Power, Fernandes Barasa. Wanaume wanakojolea ukuta ya Kenya Power pale chini. We niambie, wanawake ambao wanafanya biashara hiyo area, kuna mechanics wengi, kuna watu wanauza pale, kuna Wamasai wametengeneza ofisi yao pale.
Chakula hapo hii.
Hao watu Wanakojolea ukuta, wanakunia wapi?
Unakojoa wapi? Wanakunia wapi?
Na wanawake wanakojoa wapi? Kwa hiyo Barasa, jenga hata choo pale Kenya Power, itaserve scheme jua kali yote. Na 2027 tutasimama tuseme Barasa alijenga choo wapi?
So tumpe tano tena.
Kakamega.
Kakamega, na tuseme acha tumpe nini?
Tano tena.
Tano fresh.
Lakini usipojenga hata choo ambayo tunakuomba, watu waendelee kukojolea ukuta, watu wanakojolea miti. 2027 unaenda wapi?
Poa.
Tutashindwa kukutetea, si ni ukweli?
Ndio.
Bwana Sifuna, hey, wewe ni mwanaume kamili. Yaani umefanya vizuri kukosa kuattend hizo makutano za ODM za takataka hizo. Sasa tunataka ukuwe na homecoming. Ukuje Kakamega, watu wa Kakamega, watu wa Western wakukaribia.
Karibishe.
Kwa sababu wewe ni mwanaume kamili kwa mara ya kwanza kukataza Raila Amolo Odinga kwa hutaki ujinga yake.
Kinga yake.
Na sisi tunataka wanaume kama wewe. Tumechoka na wakina Oparanya, tumechoka na wakina Wetangula, tumechoka na wakina Mudavadi. Hao watu ambao walikuwa katika regime ya Moi, sisi tunasema wae.
Waende.
Bwana Sifuna, shikana na Natembeya, shikana na vijana ambao wanafikiria kama wewe.
Heko. Heko.
Tunataka utusaidie kukomboa Western Region. Na hata kama watu wa Nairobi wanaona vigumu kukupea ticket, wewe kuja Kakamega tutakupatia ticket. Utasimama governor, tutakupea kura, si ni kweli?
Ukweli.
As long as unatetea Mlu.
Mluya.
After all wewe umesomea Kakamega, umezaliwa Kakamega St Mary's, umesomea St Peters. Wewe ni mtu wa Kakamega, mtu wa Ingo.
Mtu wa Ingoo.
Kwa hivyo Bwana Sifuna, tunakaribisha, karibu nyumbani, tetea mwananchi, tetea watu wa Western, ili na sisi tukue na msimamo. Na usiwache Natembeya, mtembee kwa pamoja. Mheshimiwa Ruto, President, Daktari, sisi kama watu wa Kakamega, watu wa Western Edition, tunakuomba wewe kama the commander in chief, lipa maaskari wako mishahara ya kutosha. Si unawaambia washutu watu, umewaambia washutu miguu, umewapea bunduki, umewapea risasi, tunaomba pia uwapee nini? Pesa.
Waje kutunyanyasa kwa hapa.
Bwana Ruto, askari wako mchana wanafanya kazi ya askari, usiku wamekuwa bodaboda. Askari jela, askari wa AP, Kenya Police, kumekuwa na lawama kila mahali hapa Kenya. Mchana wako kwenye uniform, usiku wanang'ang'ania na kazi ya vijana ya bodaboda. Hata tunashuku wakati uliita watu State House kwenda kuwapea pikipiki, miongoni mwao kulikuwa na maaskari. Leo hii askari wanashikwa kule Maseno, Kisumu, askari 8. Kwa sababu gani? Wameiba nini? Magari. Bwana Ruto, askari wako wamegeuka kuwa wahalifu. Kama huwezi kuwapatia pesa za kutosha, basi ni afadhali 2027 ukapee mtu mwingine nafasi, ili askari ambaye analinda mwananchi asikuwe na njaa, asikuwe mwizi, asikuwe mwanabodaboda. Kama Mumias Sugar ingekuwa ina run, angekuwa mtu wa kukata miwa pale. Namalizia kwa hapo na nashukuru spika kwa kunipea nafasi hii. Kile ambacho naweza malizia kwa kusema ni kuwa bunge la mwananchi liko wazi kwa kila mmoja. Tumeona chairman wa ODM amekuwa hapa, ameshindwa kujieleza.
Amehepa.
Ameulizwa ODM imesaidia nini mtu wa Western,
Amehepa.
Ameshindwa.
ameshindwa kusema. Amesema ODM ilipatia Oparanya kiti cha cooperatives.
Cooperative.
Kiti cha cooperatives cha Oparanya kimesaidia watu wa Kakamega?
Hakuna.
Nini?
Na nini?
Emba ameleta pesa gani hapa?
Ameleta pesa gani? Ameempower vijana gani hapa Kakamega? Kwa hivyo sisi tunasema ODM Western tawe.
Kufa.
ODM Kakamega iliku?
Ilikufa.
Ilikufa.
ODM Western iliku?
Tunasika mwaka hii.
Mwaka huu mimi naambia vijana, kuanzia mwezi ujao kutafunguliwa, aka ni huu mwaka, huu ni mwezi tarehe 27, tuchukue kura. This time round our voices must be heard. Kama hawatatuweka kwa meza, basi sisi tutabeba ile meza tutaiweka kando, si ndivyo?
Hivyo.
Asante sana Bwana Spika.
Narudisha fursa hii kwa Bwana Spika ili aendeleze kikao.
Jambo. Niko na jambo kwa our aspiring people in Kakamega County. Kuna huyu kijana anaitwa, hajajulikana sana, nataka kumtambua. Ian Washika.
Anajulikana.
Huyu kijana anaitwa Ian Washika, amesimama Senator Kakamega County. Nilikuambia wiki iliyopita uache ujinga. Sio wamama pekee yao watakupigia kura Kakamega County. Kakamega County iko na wamama, iko na vijana na iko na wazee. Ukiletea wamama sanitary pads za kunyesha, sisi wanaume tunaomba condoms. Ama namna gani?
Namna hiyo.
Sisi hatunyeshi. Tupewe hata condom. Kama wanaume na vijana wa Kakamega, tupewe condom. Na hii anawashika tujue wewe umetupea condom, umepewa wamama sanitary pads na sisi umetupea condom. Tusipate kisonono. Mwenzangu amesema hapa kwamba anataka tupewe chanjo ya kisonono, wanawake wapewe chanjo ya kisonono. Wanawake wapewe sanitary pads, sisi tupewe condoms tuweze kujimudu. Mheshimiwa Ian Washika, nataka nikwambie hakuna mahali sisi vijana wa Kakamega tulikaa na wewe hapa Kakamega tukakuambia kwamba wewe ni mjamo, tunataka usimame Senator Kakamega County. Senator Kakamega County tunahitaji mtu aliye na tajriba. Ukituita sisi kama vijana wa Kakamega County, Ian Washika, tutakuunga mkono. Lakini kama bado unaregarega hivi, Senator Kakamega County 2027 haina mtu. Na tulikuwa tunasema ya kwamba wewe unaweza uchukue hiki kiti, lakini kama bado hujatuita kama vijana wa Kakamega County tukuunge mkono, Ian Washika, hutafika mwezi wa 8. Lakini rudi nyuma utuite sisi kama vijana wa Kakamega County tukuunge mkono. Utuite hata kama hapa ni approved school, utuite kama ni Kakamega primary, utuite kama ni Ekonyero primary, uongee na vijana wa Kakamega County tukuunge mkono, tuseme ni hii ni mjamo. Sisi wenyewe tuseme kwamba tunataka huyu kijana. Lakini kama bado hujakuja Kakamega, utuite. Na unajua mimi ni kiongozi wa vijana Kakamega County. Sina chama, chama yangu ni DAP. Lakini mimi ni kiongozi wa vijana Kakamega County minus chama. Upitie kwangu nikuunganishie vijana 2,000 ama 4,000 pale Ikonyero, pale Kakamega Primary, kule Bukhungu, uongee na vijana uwaulize kama wanaweza kuunga mkono Senator Kakamega County 2027. Kama sio hivyo, Ian, mwezi wa 7 tarehe 2 home now.
Mapema sana.
Hata utafika mwezi wa 8.
Atafika kwa kura kama ameanguka tayari.
Hautafika mwezi wa 8. Utafika kwa kura kama umeanguka tayari. Lakini kama utaita sisi tukuunge mkono, uwajane na wale vijana wa Nairobi, uwachane kina Kasapul, Tumbili, ukuje uungane na Orata hapa Kakamega, utaenda mahali. Lakini kama bado uko na vijana wa Nairobi pale, nakwambia mheshimiwa Ian Washika, kura ya Kakamega Senate iko Kakamega County, haiko Nairobi, haiko Kasarani, haiko kule sijui inaitwa wapi kule Nairobi kule Jogoo Road, iko Kakamega. Kuja tushike mkono, uachane vijana ambao hawajui siasa kule Malaa, uachane vijana wadogo kule Malaa, kuja tushike sisi vijana wa nguvu hapa Kakamega, tukuunge mkono upate kura ya Senator Kakamega County. Kama sio hivyo, mwezi wa 7 tarehe 2 home now. Mheshimiwa Ian Washika, mromno.
Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
karibu sana mjomba.
Kutoka nini wapi?
Karibu sana mwenyewe atajieleza, kwani mheshimiwa hajui jina lake.
Ian Washika mekupa hizi.
Haya, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
mashinani.
Kwa majina mi naitwa Francis Manda, natoka Mumias, Mumias Central Ward ndio ward yangu. Mimi ni aspirant wa 2027 kiti ya MCA.
Na maybe nitaanza kusema kwamba hii bunge kuanzisha hapa Kakamega mmefanya kitu ya maana, na sisi tutakuja kusupport na tutatoa sauti ya wanakakamega na tutatoa decision zile zitaamua maneno ya Kakamega kwenda mbele. Kwanza Mr. Speaker, nitaanza na maneno ya Mulembe Unity,
Yes.
kwa sababu mjadala ya leo, mada ya leo ni mambo ya unity ya Mulembe.
Yes.
Na Mulembe Unity ni kitu ilianza kitambo na kushikana kwetu imekuwa ni balaa.
Ngumu.
Lakini saa hii mi nashukuru Natembeya kwa sababu hiyo chama yake na mambo ya Tawe imeleta mwangaza mpaka hata ndugu yetu Wetangula saa hii ukiangalia ako na wasiwasi, na hata share yake katika serikali saa hii imeanza kuwa hafifu, na mtu anapata uungwaji mkono saa hii sana ni chama ya DAP ambayo inaongozwa na Eugene na Mheshimiwa Natembeya. Ukiangalia kiundani chama ya DAP ile uongozi ilipata katika Western, haswa sana upande wa Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega na Busia, utapata kwamba DAP iko na umaarufu sana kushinda Ford Kenya. Sasa hii ukiangalia Ford Kenya inaanza kumezwa, ndio unaona mambo ya ODM inasumbua Kakamega County, na hiyo ni Speaker Wetangula anatafuta nguvu kwa kusambaratisha ODM ndio alete Ford Kenya Kakamega. Na ukiangalia kiundani Ford Kenya yenyewe bado haijakuwa na nguvu vile, kwa sababu bado chama ya Natembeya na chama ya Wetangula ambayo ni Ford Kenya bado tuko na malumbano huko Trans Nzoia, kwa sababu utaangalia amani ya Mluya itakuja aje kama ndugu ya Wetangula ambaye ni timu anataka kuwa governor wa Bungoma katika chama ya Ford Kenya. Utapata mtu kama supporter mkubwa ambaye amekuwa akitetea speaker Bwana Didmus Barasa pia ako pale na anataka pia ile umoja. Kwa hivyo ni wakati muhimu sana sisi viongozi tukae kando ama tukae chini na tuelewane ni mrengo gani ambayo tutakuja nayo ndio tuweze kuleta hiyo umoja na hiyo nguvu yetu katika mambo ya Mulembe Unity. Na chama ya ODM ikikufa katika Kakamega County ama katika Bungoma County, hiyo ndio italeta nguvu ya Mulembe Unity, kwa sababu mara mingi ukiangalia kura zilipoanza tangu 2005 Raila amekuwa akivuna katika Kakamega. So Mulembe Unity imekuwa ngumu pasipo na Raila kuamua. Lakini vile wameshambulia chama ya ODM hivi, ndio wakati mzuri wa viongozi wetu kuacha tamaa ya kuwa mbele na nani atakuwa mbele, na tukuje pamoja na tukunje vyama zetu zingine, ndio tuweke chama yetu pamoja na tukuwe na sauti moja kama jamii ya Mulembe. Na viongozi wetu haswa au wale tunategemea kama akina Mudavadi, akina Wetangula, saa zingine pia wanatuangusha. Na sisi kama vijana imefika wakati pia sisi tuamke, tujaribu kutafuta maono kama ya kina Edwin Sifuna. Unajua sisi vijana ni maono yetu ni ya kesho, na tukilala hiyo kesho hatutafika, kwa sababu ukiangalia sisi tumebaki kutegemea Mudavadi, tumebaki kutegemea Wetangula, na Mudavadi huyu ndio tulikuwa tumesema ni kingpin. Wakati aliingia kwa serikali akaambiwa kunja chama yako ya ANC kuja kwa serikali, na akakunja chama na akaingia kwa UDA. UDA ni chama iko na mwenyewe, president ako na mwenyewe na ako na interest zake. Kwa siasa inakuanga all about your interest. Na interest za Mudavadi walifunga wakati walimwambia funga chama yako kuja ingia kwa chama ya UDA, ambapo pia yeye angegwama na chama ya ANC akuje nayo kwa meza, Wetangula akuje na Ford Kenya, Eugene Wamalwa akuje na DAP, ile ya Wajackoyah akuje nayo, ile ya Jirongo akuje nayo. Hiyo vyama yote ambayo iko Western na iko na viongozi wetu waitane mkutano na wakae pamoja, na kama hawawezi sisi tungewalazimisha as young generation, tungesema hakuna kitu yenye haiwezekani. Let's put our difference aside. We call all those political parties that are within Western so that we can sit down and decide on which party are we going to bargain for. Because ukiangalia saa hii Mheshimiwa Rais yeye anamaliza muda yake, na wakati wa 2027 ikifika watu wameanza kujisharpen, na ile kusharpen yenye wanajisharpen wanajaribu kufinya wengine ndio hao wapande juu.
So sisi kama Mulembe Unity tukitegemea hawa watu wetu wakina Wetangula na wakina Musalia na bado wako na ile utofauti yao, bado tutaangushwa. So Mulembe Unity itakuja wakati viongozi wetu wataacha tamaa na kujitakia makuu na kujitakia wao wenyewe. Sawa, siasa it's all about interest, lakini tunaomba tushikane mkono na tulete issues za kusaidia wanakakamega pamoja. Tuache maneno ya Trans Nzoia, tuache maneno ya Bungoma, tuache maneno ya Kakamega, tuache maneno ya Busia. We put all the interest of people of Western together. We form one unity party or we fold other parties, we join one party that will bargain through the next coming election.
Election.
Because you cannot tell me you want to be the president or you want to bargain to be the president 2032, yet you cannot control your society. Huwezi control jamii yako. Sawa, kuna kuanga na mrengo ile inaenda, lakini by one vote, ile kikapo yetu pamoja, tukiweka pamoja, tuko na ushawishi na tuko na nguvu na Waluhya have numbers. We can change the mathematics and arithmetics of politics in Kenya. Kwa hivyo mimi mambo ya unity nitaomba tu viongozi wetu wale tuliamini huko mbele wakuje pamoja na tukuje na chama moja ile itatusukuma. Mwisho, mambo ya chama ya ODM, mimi sijai kuwa member wa ODM na sijai support ODM. Nimekuwa mrengo ile ya serikali, nimekuwa na Jubilee, nikakuwa na UDA na bado niko UDA.
Na huko UDA bado.
Na mambo ya ODM mimi nilianza kuangalia kitambo, kwa sababu mimi chama ilifanya Mulembe Nation ikarudi nyuma na maneno ya ODM hiyo.
Ni ODM.
Wakati tunakuja hapa, Raila anakuja anatudanganya, anatudictate, anatuambia bas, this is the way to go. Na watu wetu tunapeana kura, zinaenda huko, ikishafika huko serikali, yeye anaingia kwa serikali na anapanga maneno yake na anasaidia watu yake wa Nyanza. Mradi zikikuja ni maneno ya Nyanza, na sisi tunabaki hapo tukiambiwa haya, mjipange na share yenu. Kama hii juzi hii ukiona vile aliingia kwa serikali, sisi tulikuwa na 30%. Lakini ile 30% tulipeana share vile ilikuja, Raila amechukua more than 30% and he was the opposition.
Yeah.
But ukiangalia ile share aligawa watu wa Western na ratio na vote ngumu, kura zake mingi, nguvu ile anapatanga mingi inatoka Western, ambapo sharing ya allocation, sharing of political party seats mingi amejiwekea yeye mwenyewe na watu wa Nyanza, na kidogo akaangusha huku, kidogo akaangusha Coast. Kwa hivyo it's high time we put off ODM things in Kakamega, we come together as Mulembe Nation, we form one political party, we force our leaders to come together in one unity, and let's come up with a reasonable party that we shall use it to bargain. Let us not rally behind Raila. Raila is gone. Age is also taking its share. So tomorrow utaamuka unaambiwa Raila hayuko kwa siasa, na tena watatuletea mtu mwingine huko Nyanza mwenye tena tutaanza kufuata.
Is no more.
Ni wakati mzuri tuelimishe watu wetu, tuwaambie maneno ya kufuata Raila iliisha. Na kama hawa akina Wetangula akina nane hawezi kaa pamoja watupatie one party, strong party, tutaambia akina Malala, tutaambia akina Edwin Sifuna, sisi wengine wetu tutajibwaga kwa hiyo uwanja na tutaleta direction.
Sisi wenyewe. Amen.
Kwa hivyo mimi ninasema asanteni wana Kakamega kwa hii bunge, na nimefurahi kuwa katika bunge na nitajiunga kuwa mwanamemba wa bunge.
Amen.
Asante.
Thank you very much.
Asanteni.
Makofi kwa mheshimiwa.
Asante sana.